Wapendwa, natumaini wazima afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kuangalia nini cha kuangalia wakati unashona, ama tutakwenda kuangalia matatizo yanayotokana na uwekaji mbaya wa uzi kwenye cherehani, ama bobini yako haijakaa vizuri, ama uzi hujaweka vizuri kwenye bobbin. Yale matatizo yanayojitokeza pale ndo ambayo tunakwenda kuiangalia leo na namna ya kuyarekebisha. Kitu kingine ambacho natakiwa kujua wapendwa, unaponunua cherehani unakuta kitabu kidogo. Kile kitabu kinakupa maelekezo jinsi ya kuweka uzi, jinsi ya kuweka bobbin, yani jinsi ya kuipangilia cherehani yako. Sasa endapo utakosea uzi utaweka vibaya, unaweza kusababisha uzi ukawa unakatika, ama ikawa inashona vibaya, ikawa inarusha, ama bobbin yako hujaiweka vizuri, inaweza ikapelekea hata sindano ikawa inakata. Tuangalie vitu vya kuzingatia kabla hujaanza kushona. Kwanza kabisa unatakiwa kutumia sample kabla hujaanza kushona. Yani umeshaipangilia cherehani yako vizuri, umeandaa material yako vizuri, unachukua sample ya kitambaa ambacho unakwenda kukishona na unajaribu kushona ili kuangalia zile nyuzi, je, ziko sawa, kuliko kuanza kushona moja kwa moja kwenye nguo halisi na ukaiharibu. Kitu cha pili cha kuangalia, angalia aina ya sindano unayotumia. Je, ni sambamba na material ambayo unakwenda kuyashona? Na kitu kingine cha kuangalia, lazima uangalie, je, uzi wako uko sambamba? Yaani uwiano wa uzi ule wa juu ulivyoweka na uwiano wa uzi wa ndani ukivuta, je, kuna uzi mwingine ni mzito sana kuliko mwingine, mwingine mwepesi kuliko mwingine. Kwa hiyo unaangalia ule uwiano unatakiwa vilingane, kama yani viwe size moja. Tuangalie tatizo la kwanza ambalo mtu unaweza kuwa umeshona, unashangaa uzi, yani umeshona ile sampa yako, unashangaa uzi kwa chini umejaajaa uko ovyo ovyo. Tatizo lile linakuwa linatokana na uzi ule wa juu unakuwa umelegea. Kwa hiyo ule uzi wa juu ukiwa umelegea, ina maana itapelekea uzi wa chini utaonekana kuwa umekaza. Na kama uzi wa chini utakuwa umekaza na wa juu umelegea, tatizo utaliona kwa chini. Utaona kwamba uzi umejaajaa. Lakini pia vivyo hivyo, endapo utakaza sana wa juu na wa chini utakuwa umelegea, tatizo utaliona kwa juu, uzi utakuwa umejaajaa kwa juu. Kwa hiyo inabidi ubalance uzi wa juu na uzi wa chini. Lakini pia kama unashona kitambaa ambacho ni chepesi, hautakiwi kukaza uzi, yani inatakiwa uzi huo umelegea, lakini pia namba uongeze, kwa sababu kitambaa chepesi kina tabia ya kuvutika kama uzi umekaza. Kwa hiyo inakuwa inavuta vibaya sana. Kwa hiyo inabidi ulegeze na namba uiongeze. Tatizo jingine ambalo linaweza likajitokeza wakati uko unashona ni pale unakuwa unashona kitambaa ambacho kimekatwa kwa mtindo wa solo. Kwa mfano ukiwa unapinda unakuwa unashangaa kwamba yani ile nguo inakuwa imevutika vutika, yani iko ovyo. Ukiona vile ina maana kitambaa ulikuwa unakivuta sana. Kwa hiyo inabidi usikivute kitambaa, kiache chende chenyewe, yani kivute na ile foot, ile pasi ama ule mguu wa cherehani, acha kivute chenye, usikivute. Ina maana ukikivuta, na kwa sababu kimekatwa kwa mtindo ule wa solo, ule wa kuvutika, ina maana kitavutika na kitapishana ovyo ovyo. Tatizo jingine ambalo unaweza kukutana nalo ni uzi kurukaruka, yani unakuwa unaruka. Ukikutana na hili tatizo, cha kwanza angalia, je, sindano umeiweka sahihi? Yani ule ubapa wa sindano umeiweka sahihi kwenye cherehani? Lakini pia size ya sindano, je, ni ile ile inaendana na cherehani? Au hiyo sindano sio butu? Lakini pia kitu kingine, je, uzi umeufunga vizuri kwenye cherehani? Kwa hivyo vitu ndio vya kuangalia ukiona nyuzi zako zinarukaruka kwenye kitambaa. Hivyo ni vitu muhimu vya kurekebisha ili uweze kushona vizuri. Nyuzi kuwa zagazaga, yani kuwa ovyo ovyo. Umeshashona yani unashangaa nyuzi ziko ovyo ovyo, sio kwa juu, sio kwa chini. Ile pale inasababishwa na bobbin. Yani ile bobbin kwa ndani hujaiweka vizuri. Kwa hiyo ukiona cherehani yako unashona zagazaga ovyo ovyo, inabidi uangalie bobbin, uweke vizuri uzi na uiweke vizuri kwenye cherehani. Na tatizo jingine ambalo linaweza kujitokeza ni uzi kuregea. Yani umeshashona vizuri pale katikati ambapo umeshapashona pamelegea, yani uzi sio wa ndani sio wa nje, hauko vizuri. Ina maana pale inabidi sasa urekebishe uzi wako. Inawezekana tension, yani ule uwiano kwa juu umelegea sana uzi, inabidi sehemu zingine ukaze, ama kwa chini uangalie uzi wako upate kukaa sawa. Basi hayo ndio matatizo ambayo tumeyaona kwa siku hii ya leo wapendwa. Natumaini mtayafanyia kazi na hamtopata changamoto kama hizi. Nasisitiza pia unaponunua cherehani yako, jitahidi kusoma kale kitabu ambacho unakuwa umepatiwa pale, kinakuwa kina maelekezo mengi sana ya kutosha. Basi tukutane kipindi kinachokuja. Asanteni.